Na ni mtu ambaye unasema kwamba unacheza kote, kwa maana ya uchagui, labda ni lazima mtu ambaye anaabudu ile ameokoka au nini. Yaani wewe unadili na watu wote, Waislamu, Wakristo, watu gani, wote wapagani, wewe ni wa kwako wote.
Sote watu wa Mungu ni kama jua, kwa sababu jua ni anatoa Mwenyezi Mungu. Abagui. Jua ni jambo jema.
Kuna makanisa mengine lazima uwe umeokoka ndio uende.
Sasa si msimamo. Kila kanisa lina msimamo wake.
Wewe wote ni watu wa Mungu.
Mtu asali wapi ni uamuzi wake yeye.
Kwa wale ambao wanakuja kuomba msaada wako, wanafikiaga hatua kabisa ya kuyamaliza, kwa maana ya kupatanishwa na kwa roho njema wakaamua kusameheana wakaendelea.
Mimi kwa uzoefu wangu,
Mm.
kwa sababu tunasema wanawake wao wanatofauti na wanaume.
Mm.
Wanawake wao huwa wanahisi kwanza ndio wanafikiri.
Mm.
Lakini wanaume wanafikiri kwanza ndio wanahisi.
Mhm.
Kwa ni ngumu sana kupatanisha familia kwa sababu ya huruka na saikolojia ya wanaume.
Mm.
Kwa sababu huwa hawajui kuhisi kitakachotokea baadaye ya magomvi haya. Wanatumia sana fikra.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kupatanisha nyumba, kama amekosewa baba, mama amekosa, rahisi mwanamke kurudi kujenga nyumba yake.
Mm. Mm.
Lakini wanaume sisi walivyo ni wagumu sana, na ni jambo linavunja moyo sana.
Mm.
Yani wanaume sisi ni wakatili sana.
Sawa sawa. Mm. So, kwa hili wewe ungependa kusemaje?
Mimi yani madhara ni makubwa kwa sababu tunapoacha kutunza familia, tukaacha familia ikatawanyika, tunatengeneza majambazi, tunatengeneza makundi ya wahalifu, tunatengeneza wauaji.
Mm. Mm.
Unaposikia kule Shinyanga watu wanaua vikongwe, wale watu ukiangalia hawakupata malezi mazuri.
Mm.
Mtu aliyepata malezi mazuri ya baba na mama si rahisi kuchukua panga kumpiga mtu.
Mm.
Na inafika mara sio tu wanaua watu, wanaweza hata kuja kukuua baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo tunatengeneza kizazi kibaya tunapokuwa na misimamo ambayo hailingani na utamaduni wetu, hailingani na dini zetu juu ya familia.
Mm.
Kwa tunaunda kizazi kibaya sana.
Mm.
Kwa sababu unapomkataa mtoto unamwathiri kisaikolojia, anakuwa amejaa uchungu na huko aendako atalipa kisasi.
Mm.
Ni ngumu sana mtu kupenda watu kama hajawahi kupendwa. Mtu kama hajapendwa tangu utotoni, hajaona mapenzi ya baba na ya mama, ni vigumu sana yeye
Sawa sawa. Mhm. Mm.
ni vigumu sana yeye kupenda wengine. Kwa hiyo sasa ni vizuri wao wakapima madhara.
Da.
Madhara ni makubwa sana kuliko faida.
Mhm. Mm.
Kutelekeza watoto, kukataa mapatano kama familia, madhara ni makubwa kuliko faida. Na nyingine ni kwamba umri unaenda.
Mm.
Umri utafika mahala lazima utakuwa tegemezi. Tunabadilishana.
Sawa sawa.
Wazazi yani malezi. Mimi nakumbuka mama yangu mimi nimemlea akati hii miaka ya karibuni akifika miaka 70. Mimi ndio nilikuwa namlea sasa, nampelekea sabuni, nampelekea nini.
Mm.
Usome usisome, itafika mahali utahitaji kizazi kile, yale maotea yako ya kusaidia.
Mautea.
Maotea ambao ni watoto wanakufuata baadaye.
Mhm. Watoto. Okay.
Itafika mahala uweze kupiga pasi suruali, uweze kupokea simu. Yaani unahitaji msaada na hata kusaidia ni yale maotea yako.
Wanasema ndio unazeeka unarudi kuwa mtoto.
Unarudi kwa mtoto na wale watoto wanarudi kwa watu wazima.
Mm.
Kwa utafika mahala sasa utahitaji watoto.
Sawa sawa.
Sasa kama uliwatupa, uliwatelekeza, na atakaye kusaidia.
Mm.
Haya. Na hapo unapingana na mizimu ya kwenu kama wewe ni mpagani. Kama Mkristo unapingana na Mungu.
Mm.
Kama Muislamu unapingana na Mungu. Pia una laana ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kwamba wewe nilikupa watoto kama baraka, uliwatelekeza.
Mhm. Mhm.
Sasa hii Buguruni.
Mm. Hilo kubwa, hilo zuri zaidi mchungaji. Ngoja tuende break fupi, tukirudi tutakuja kuliongelea kwa mapana yake. Tunaendelea na Wanawake Live ambapo sasa hivi jamani tuko mwisho wa kipindi chetu, lakini muda bado tunayo dakika kadhaa za kuweza kusikia machache kutoka kwa mchungaji wetu, tukiwa tunaongelea hili swala la baba, hasa baba. Mama sidhani kama kuna mama anakataa watoto, pia tutasikia kutoka kwake, lakini kubwa, dimandi kubwa ya watu wanaokataa watoto ni baba au wanaume. Sasa tutasikia kutoka kwake. Kwa kuwa nilimkatisha, ni wakati sasa wa kwenda kusikia kile ambacho alianza kukizungumza. Mchungaji, karibu sasa, unaweza ukaendelea.
Kama nilivyosema ni kwamba Unapofanya matendo ambayo hayalingani hata na utamaduni wako.
Mm.
Kwa sababu utamaduni sisi, utamaduni wa Kibantu na watu wote unalindwa na mizimu. Maana sasa wewe sio huna dini, ni mpagani tu, unafanya dini za asili.
Mm.
Bado mizimu ya kwenu haitakusupport. Sasa umeua kizazi cha majina ya babu zako.
Mhm. Hebu tuambie hobi zako wewe.
Mimi napenda kuimba sana.
Mhm. Ya, kweli unapenda kuimba. Na kanisani kwako hakuna kwaya?
Hamna.
Wewe ndio mwimbaji?
Wako waimbaji wako.
Ah, okay.
Wako waimbaji wengi tu.
Hobi yako wewe ni kuimba.
Napenda kuimba sana.
Mhm. Una nyimbo, una single, una albamu, una nini?
Sina album, naimba tu kienyeji.
Unaimba?
Naimba tu, sijai kurekodi.
Kwa nini hujafikiria kurekodi?
Sijafikiria.
Kwa nini sasa?
Bado sija mpango. Japokuwa mbele ya safari nitarekodi.
Miaka 30 unahubiri bwana, hujatoa nani?
Sijawahi kurekodi.
Eh?
Sijawahi.
Hobi nyingine ukiacha kuimba?
Napenda mpenzi wa Simba.
Mhm, mpira.
Pila, lakini napenda Simba.
Mhm, na nje ya nchi, maana kuna Simba, kuna kwa nini?
Sina nje ya nchi sina. Si,
Ah, mtu anapenda Simba peke yake?
kwani wazungu wanapenda Simba?
Ah, wanapenda timu za nchini kwao.
Je, na mimi napenda nchini kwetu.
Ah.
Kwani
Okay. Kuna hobi nyingine?
eh?
Kuna hobi nyingine labda ni hizo tu, mpira na kuimba.
Sina. Na kuimba na napenda sana kwenda kuangalia wanyama, kusafiri mbuga za wanyama basi.
Okay, kusafiri. Mm.
Kwamba mimi nashauri kwamba turudi katika misingi. Mimi naomba Wakristo wawe wanakwenda kanisani. Kama ni Muislamu nenda msikitini.
Mm.
Sionekane kwamba Ijumaa misikiti inakuwa inakosa waumini, waumini wako barabarani.
Mm.
Au Jumapili makanisa yanakuwa hayana waumini, waumini wako barabarani.
Mm. Mhm.
Kama ni Mkristo wewe usikose kwenda kanisani.
Mhm. Na
Uko kwenye dini yako, kwenye kanisa lako.
mhm.
Kuna vitu vingi kanisani.
Mm.
Kanisa linatukusanya pamoja kiroho, kiuchumi, kiafya.
Mm.
Kanisa linatuweka karibu na Mungu. Kanisani kama bafuni unaenda kuoga.
Mm.
Baada ya takataka nyingi unakuwa unaoga.
Unaenda
Lakini kuacha kwenda kanisani au kwenda kusali kama ni Waislamu si jambo ndio, yani si jambo jema na Mungu.
inakuweka mbali zaidi.
Tazidi kuharibikiwa kimaadili, kiroho, kiuchumi, tazidi kwa watu wa ovyo.
Mm.
Basi kama una dini tuimarishe basi utamaduni wetu, maana hata sisi babu zetu walikuwa sio Wakristo wala Waislamu, lakini kuna mahali walikuwa wanasali.
Mm. Sawa sawa.
Basi turudi kwenye dini za mila zetu.
Mm.
Lakini tusiwe watu holela. Sio watu holela tu, holela tu, holela tu, holela tu, hapana.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Ndio inateleza hii watu kukataa watoto zao. Inateleza mtu kukataa mtoto akataa. Yaani yote yanayozungumza matatizo haya ni watu wameacha kwenda kanisa, kwenda msikitini. Mtu wa msikitini.
Wamemwacha Mungu.
Mtu wa msikitini ambaye anakwenda msikitini kwa nia njema kabisa ni mtu wa msikitini. Au hata tenda hayo unasema.
Mm.
Kama Mkristo kabisa, huwezi kuwa 100 kwa 100, wewe sio malaika.
Ndio.
Lakini sio yale makubwa ya kukataa mtoto na nini.
Mm.
Kwa hiyo siri ya upako ni kumcha Mungu. Tumche Mungu.
Sawa. Kwa hiyo ukimcha Mungu tu unakuwa na upako.
Ndio.
Amina.
Ndio. Mimi sijawahi kuona mcha Mungu amekufa njaa.
Mm. Mm.
Sija tangu miaka yangu yote.
Mhm.
Ukiwa mtu anamcha Mungu ana matatizo ana ujue huyu amche Mungu.
Mm.
Kwa kumcha Mungu ni tabia njema, ni hela, ni kilimo, ni kwenda Marekani, ni kwenda Europa.
Mhm.
Kumcha Mungu ni kila kitu.
Mm.
Mtu akwambia sijui nini, akawa hajui Biblia. Watu wote ambao walimcha Mungu wote walikuwa wamefanikiwa sana.
Sawa sawa. Amina.
Katika watu wa Mungu wote hakuna hata mmoja alikuwa maskini.
Sawa sawa.
Ukitoa Lazaro, wote tangu walikuwa wanapaki magari ya farasi nje hapo.
Mm. Sawa sawa.